Masaa ya kitandani haswa nikwambie, mwanamke, nyege za mwanamke huwa zinaanza saa 3 mpaka saa 6 usiku. Alafu nyege za mwanamume zinasimama kuanzia saa 6 mpaka asubuhi. Ndio maana unaona asubuhi yenyewe anakugeuza twende nalo, maana ishasimama hiyo. Lakini nitakapo kutosheleza mapema, basi tutalala vizuri. Kwanza unajua ni dozi, ukifanya vizuri walala bila tabu. Nakutesa leo.
Nashangaa mbona uko na insomnia na uko kwa ndoa. Usiku mnaangaliana kama waganga. Hamulali.
Hakuna kitu kitamu kama kufanyana. Mimi siku mbili tatu kama hujanifanya na kuuliza una shida gani? Mimi nataka. Wewe ukiangalia hii mali wewe ni ya kukaa hata siku mbili tatu.
Unaniuliza? Muulize Korir mimi. We Korir, hebu jibu hiyo swali, mimi hapo mimi siko.
Yule nimekwambia ile shoga yangu nakuuliza wewe mpenzi.
Ah.
Ndoa na ziheshimiwe.
Yeah.
Malazi yawe masafi. Si Biblia imesema? Ndoa na iheshimiwe na kila mmoja, na malazi yawe masafi. Tutakapojua hilo tosha. Manake hata mme wangu kule nje akiona mwanamke atake kumtongoza, atafikiria na vile anavyonifanyia mke wangu, achana naye, acha nirudi. Kwa hivyo jua kumdhibiti mkeo na yeye ajue kukudhibiti wewe. Manake ukitaka kuenjoy basi ni nyote wawili, si mmoja. Na ukisikia mwanamke anakwambia waniua, waniumiza, sijui, jua hasikii raha. Labda hata sinywa na wewe akupandisha pandisha ushushe yaishe.
So nduru za kuaminika.
Ati naumia. Naumia wapi? Mishipa tu hiyo wewe nawe.
Hey. Mambo ni live, mambo ni live, mambo ni live, mambo. Pop, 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 pop. I'll buy that.
Ukijua kabisa hapo unataka kushusha na mwenzako hajafika, itoe babu. Rudi kwa romance tena. Yes.
Mambo ni mingi.
Mambo ni mingi ya nini usiku mzima huo?
Masaa ni machache usiku.
Na ndio maana mnasema ati watu hufanyana usiku na mchana, nani afanyana? Mimi hata saa 6 Wachawi kina nani?
Wachawi.
Hata saa 6.
Mchana. Kwani ni lunch?
Ramba. Wewe unajua hakuna kitu kitamu kizuri kinachotengeneza afya, kinacholegeza mwili, kinachofungua mishipa kiuno kama kufanyana. Yule mwanamke kabisa kama ukaa naye usiku na hujamfanya vizuri, ndo asubuhi avunja vikombe, mara piga teke ninio mabakuli, mara piga kofi watoto. Lakini ukimfanya vizuri, asubuhi akarangia mayai mwenyewe. Hajaeka ga. Ile kazi uliyoifanya usiku.
Cha lazima nikuhonge ndio upike mayai. Si nijipikie mayai.
Hakuna kitu kibaya hapa kujipikia nini? Na ndio maana watoto wadogo mbinda viuno, maanake hampewi vizuri. Pewa vizuri uone kama utanini hapa.
We, simulete hizo ice cubes.
Sikudanganye.
Omosh.
Nakwambia ukweli. Watu wengine watasema huyu mama ana matusi. Ni neno ambalo nakufundisha babu, la kipumbavu na kiujinga, lakini utakapolishika ndoa yako itapona. Sikudanganye.
Cha siri ya ndoa ni fire tu.
Na ndio maana hata Biblia inasema wanawake haswa katika ndoa tukae kama malaya. Malaya atajiosha, malaya anadekeza. We mume akiongea ulikuwa semaje? Si nini? Hizi pochi zenu babu zina pesa, lakini nikitaka hiyo pochi yako dakika 2 utanipa pesa zote ulizonazo. Mpaka nitachukua loni nikuongezee. Na sijakufanya lolote. Ni kujiachilia tu. Usafi, maneno mazuri, mapishi mazuri, hekima ya nyumba. Unajua kabisa jiko ina maana yake, sebuleni kuna maana yake, chumbani kuna maana yake. Usitoe siri za kwako nyumbani ukaanza kuzipa watu, ati mume wangu ana jipu la matako, iwasaidie na nini? Nenda ukakamue jipu, mpake dawa apone, muendelee na maisha. Pole babu, leo nakufanya huwezi simama.
Samahani jamani, kwani hata nyinyi pia hamwezi?
Hakuna mtu anasimama hapa, mambo ni mingi. Hata Munez kaketi.
Ah, mapenzi. Mapenzi. Niulize basi swali lingine. Lakini kwanza ekeni romance ziwe ndefu kushinda kufanyana. Na usikubali mwanamume kuja kabla mkeo. Hapo ndo mnafanya makosa.
Ah, mimi nikija aliko wapi? Mambo live. Kila mtu ajitafutie.
Si ati kila mmoja ajitafutie. Hivyo ndo mnafanya. Ngoja nikwambie mpenzi wangu.
Nikinjoo pia we njoo.
Kwa sababu haujanifikisha kilele siwezi kuja. Na ndio maana nakwambia cheza na romance kwanza. Hakikisha umemkoleza mwanamke. Kuna lugha zenye zitakufanya huyu ako karibu kushusha. Anaweza nyamaza, ama aanze kulia, ama inue miguu yote nusura kufa, ama yes, ama akukabe. Na wewe akikukaba babu, wacha kwanza kusema unasikia nini, unasikia nini, na unajua kabisa kazi unaifanya.
Do you feel me? You feeling it? You feel it right?
Kwanza hii tabia ya nyinyi wanaume
Tell me you're feeling it.
hii tabia ya nyinyi, hii tabia ya nyinyi wanaume, unafanya msichana alafu unamuuliza kwani unasikiaje?
Mwambie, mbona nikudanganye?
Unasikiaje? Hilo si swali la kuuliza mwanamke.
Ah.
Haswa kama mimi nitakufunga mdomo, wacha nikwambie mwenyewe. Fanya vizuri utasikia tu. Mpenzi, unajua nani kama wewe? Nainua basi huko. Kwako nimeisha.
Work, ice cubes. Ice cubes.
Umeuliza swali babu na kujibu.
Babu anateseka.
Ah, pole mpenzi wangu. Pole. Tumalize hii show twende zetu.
Oh, mwana wanyola. Oh, wanyola omuzecha.
Oe, wanyola. Hivyo sasa.
Wewe. Sasa wacha maswali, wacha interrogation.
Sasa lazima ujue, mpeleke mkeo sawa sawa, akuhisi na wewe umuhisi. Ukijua kabisa hapo unataka kushusha na mwenzako hajafika, itoe babu, rudi kwa romance tena. Yes. Kwanza hii tabia ya kuanza kusema mume wangu anatembea nje sana. Unajua siku zote hadithi huanza na paukwa pakawa.
Okay.
Ukiona mwanamume anaenda nje na hujamshika, ni ile tu ambayo na rafiki zako, huyo basi anatembea na hujamshika, usianze kuenda kuteta na ule mwanamke aliyemtongoza. Wanawake tunajishusha hedhi. Rudi chini kwa mmeo, jiulize umekosa nini kwa mmeo.
Mume wako anaenda nje na wewe ndo unajiuliza una makosa gani?
Mimi.
Ah. Kivipi?
Sasa ngoja nikupe mfano. Kwa mfano nilikuwa nikioga vizuri, si ndio? Najinyoa kila mahali. Siku hizi sijinyoi. Amepata yule mwenye anajinyoa kule. Wapi ataingia? Wapi ataingia babu? Nilikuwa nikilala paka nipige mswaki. Akinyonya mdomo asikia raha. Siku hizi ninakula omena mchana, ninamaliza na sijui na avocado na mayai ya kuchemsha. Nenda lala hivyo hivyo na nataka kunyonywa mdomo. Yule kule amejipiga mswaki, amejinyoa, kitanda amekitandika safi, bedsheet yangu mi wiki paka wiki ndo niondoe. Yule aibadilisha kila akienda na bedsheet mpya. Ataenda wapi babu? Kwa hivyo saa nyingine tusiseme ati mume wangu hivi. Hebu tujaribuni turudi chini, nikiwa mmoja wao, manake hata mimi si mkamilifu, si ndio? Si mimi pia ni mwanamke. Turudi chini, tujifunze. Mume wangu tulipokuwa tunaoana mara ya kwanza, tulikuwa tunaoga pamoja. Siku hizi siogi naye pamoja. Tulikuwa tunanyoana, siku hizi haninyoi. Nang'ang'ana mwenyewe, na wakati huo mimi nilikuwa mwembamba, angalau nilikuwa naifikia. Sasa hii ninanenepa, lenye linenepa, silifikii na tena bado nang'ang'ana njinyoe, siwezi. Mbona? Kwa nini? Kulibadilika nini hapo katikati? Jikune sana mpenzi. Lazima watu wajirudi. Vile tu tunavyoingia kanisani, mhubiri akahubiri neno, mwisho akasema anayetaka kuokoka, ukaona wametoka. Hivyo hivyo watu wajirudi.
Upungufu wako babu na mimi ni ujue mimi na wewe peke yake, si ndio? Bibi na bwana. Niache kutoka nje na kuanza kusema. Unajua saa nyingine pia si wanawake jamani. Mimi sijui kwa nini, sijui nyinyi wanaume, nasikia pia nyinyi wambea, lakini si wanawake tupunguze. Mimi mume wangu jana alikuja akaniletea nini, akaniletea nini. Huyu mwingine pengine hajanunuliwa chochote. Si atamtamani. Mume wangu amesema atanipatia 30,000. Ndio huyo afanyeje? Na wewe mwenyewe adaiwa mpaka nafuliza. Unaona tunajitongea si wenyewe. Mpaka nitaenda mwisho nianze kusema mume wangu nakwambia jana nilikuwa hata ninachoka, akanini mume wangu anakubwa siwezi. Huyu na kadogo huyu nchi mbili, huyu unamtajia nchi 9, si ataitaka hiyo nchi 9.